Mheshimiwa Mkuu, saidia wito wako ili tuweze kutekeleza tuweze kuenea kwa
Mimi nishukuru na katibu wa UWT mkoa. Mama, tumefarijika sana kuwa pamoja nasi na fahamu umesafiri safari ndefu, lakini umekuja kulingana na umuhimu wa swala ambalo liko mbele yetu ambalo mnaliratibu. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa umuhimu uliotoa, na hii inatusaidia hata sisi ambao ni wenyeji kama mkoa, ingawaje nyinyi ni wenyeji kitaifa kwa shughuli hii, shughuli iende kwenda vizuri. Basi.
Na Kibaha. Kwanza naomba nikushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kutualika ofisini kwako ili tuweze kuongea na wanahabari wanaotusaidia kupeleka taarifa. Sisi ni UWT, mimi ni mwenyekiti UWT Taifa, ni katibu mkuu, mtendaji mkuu wa UWT Taifa.
Asante sana ndugu mwenyekiti UWT Taifa GAUDENCE KABAKA SC, ndugu wanahabari pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Mimi naitwa Daktari Felix Shemjingi, MNEC na katibu mkuu Umoja wa Wanawake Tanzania. Karibuni.
Sisi tulitaka kwa kweli tuwaambie kwa nini tuko hapa. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, leo asubuhi nimetokea Musoma na bahati nzuri niko hapa. Tuone hali ya nchi yetu ilivyo nzuri kwa usafiri. Tuko hapa kwa ajili ya tukio la tarehe 23 wilaya ya Rufiji, kutokana na tunachosema kuhitimisha au kilele cha wiki ya UWT. Sasa labda nielezee kidogo nini maana ya wiki ya UWT. UWT ilivyoanza kama UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, ilianzishwa na chama kilichokuwa kinatawala cha TANU. Wakati huo haikuwa inaitwa kama jumuiya hii, haikuwa na sura hii, lakini ilikuwa inaitwa sehemu ya wanawake ya TANU. Na wakati huo, wakati tunapigania uhuru, Mwalimu Nyerere alikuwa akifanya hiyo kazi kwa kusaidiwa na wamama ambao walikuwa ndio wahamasishaji wa kuita watu kabla ya mikutano yake. Na mama mmoja aliyekuwa mstari wa mbele sana na shupavu sana na mbunifu sana na mhamasishaji sana alikuwa anatokea Rufiji kwa maana ya wazazi wake, na huyu si mwingine ni Bibi Titi Mohamed. Hakwenda shule sana, lakini uhamasishaji alikuwa anaujua, kwa sababu pia tunaambiwa alikuwa mcheza ngoma za kienyeji, na ndio huko kwa mwalimu alipomuona akamaki kwamba huyu anaweza kunisaidia, na alimsaidia. Kwa hiyo akawa katika hiyo sehemu ya wanawake. Mwalimu chama cha TANU, ile kamati kuu ikamweka awe mwenyekiti wa sehemu ya wanawake wa Tanganyika chini ya TANU. Baada ya uhuru ambao tulipata mwaka 61, yule mama aliendelea na hiyo sehemu kuongoza hiyo sehemu ya wanawake. Nimeona nianzie hapo ili tujue nini maana ya wiki ya UWT. Chama cha TANU na Afro Shirazi waliungana tarehe 5 mwezi wa pili, ambayo huwa tunaiadhimisha kila mwaka kimkoa, lakini baada ya miaka mitano inaadhimishwa kitaifa, na mwaka ujao tutaiadhimisha kitaifa. Sasa ile sehemu ya wanawake ya TANU ikabadilika ikawa Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT, ambayo sasa ilihusisha chama kipya, Chama cha Mapinduzi, ambacho kilikuwa kinajumuisha Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo mwenyekiti wake akaendelea kuwa yule yule Bibi Titi Mohamed. Baadaye mama alifariki mwaka 2000, lakini kabla ya hapo mwenyekiti alikuwa ameshaenda kwa Mama Sofia Kawawa, baadaye Mama Anna Abdalla, baadaye Sofia Simba, baadaye mimi Desemba Tarehe 4 Oktoba. Tarehe 4 Oktoba ndiyo UWT ilisimikwa rasmi kwa katiba yake. Sasa huwa tunaona tuanze wiki nzima kabla ili kuwapa na wanawake nafasi katika maeneo yao kuanzia wilaya na mikoa na taifa kujionyesha, kujitangaza. Na tunajitangazaje? Kwa matukio mbalimbali. Tunawaona wahitaji, kwa mfano watoto yatima, tunaenda kwenye mashule hasa ya watoto wa kike, tunaenda kwenye mahospitali kufanya usafi, lakini na kutoa vitu ambavyo tunafikiri wanahitaji kama mashuka, taulo za kike, kama tutakavyofanya pia. Kwa hiyo tunaiita wiki ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Na UWT inaunganisha wanawake wote, pamoja na kwamba ni jumuiya kati ya jumuiya zile tatu za Chama cha Mapinduzi, lakini tunasema tunaunganisha wanawake wote katika masuala yote ya kiuchumi, kisiasa, kimaendeleo, tunawahusisha. Kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu, tunamkomboa mwanamke kiuchumi, kifikra na kisiasa. Sasa kila mwaka kama nilivyosema, tunaadhimisha kwenye mikoa yetu. Mwaka huu ilikuwa ni kuadhimisha kitaifa. Kwa hiyo tulikuwa tuadhimishe tarehe 4 Oktoba. Sasa tukafikiria, tukazungumza, tumuite nani au mgeni rasmi? Tukaona kwa mara ya kwanza tuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwanamke mwenzetu na mwanachama mwenzetu wa UWT, na kwa katiba yetu ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukachukua ile kofia ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais, lakini mwanamke mwenzetu na mwanachama mwenzetu wa UWT awe mgeni rasmi.
GAUDENCE KABAKA, mwenyekiti wa UWT Taifa, pamoja na katibu mkuu wa UWT Taifa Dr. Nyimbi na viongozi wote mlioko hapa, waandishi wa habari. Nichukue nafasi hii kwanza nikushukuru sana kupitia kwako na nishukuru sana UWT kwa maamuzi mliofanya sherehe za wiki ya UWT mwaka huu kufanyika katika mkoa wetu wa Pwani. Mmefanya jambo jema kwa sababu licha tu ya kuweza kuhakikisha kwamba mwaka huu sherehe hii inafanyika katika mkoa wetu, lakini mmefanya tukio kubwa jema na la kihistoria kuweza kumwenzi mama yetu Bibi Titi Mohamed ambaye umeeleza mchango wake katika ukombozi na maendeleo ya taifa letu. Tunawashukuruni sana. Lakini lingine tunawashukuru vile vile kwa sherehe hizi zitaufungua mkoa wa Pwani na eneo la Rufiji, kwa sababu watu wengi watafika Rufiji, watu wengi wataifahamu Rufiji na itatusaidia hata katika mkakati wetu wa kukuza utalii wa ndani na utalii wa nje, kwa sababu kuna maeneo ya kihistoria na historia kubwa iko pale, kuna mnara wake. Mimi naamini baada ya hapa wananchi wengi wa Tanzania watapenda kufika kwa ajili ya kujifunza historia, lakini na wapenda maendeleo wote kutoka nje ya nchi yetu wataweza kufika pale, na hii itaweza kufungua vile vile, kwanza itahakikisha historia inabaki kueleweka vizuri, lakini inakuwa vile vile ni sehemu ya kipato kwa upande wa utalii.